Tumeshuhudia Yanga Sports Club wakiwasili hapa mkoani Singida, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumanne ya tarehe 22 mwezi huu wa 11 2022 katika dimba la CCM Liti. Niko na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club ALLY Kamwe aweze kutuambia safari ilikuwaje kutoka kule jijini Dar es Salaam kufika Dodoma, lakini pia hatimaye kuweza kuwasili hapa mkoani Singida. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Kefo Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Ali, kwema?
Kwema, niambie.
Salama kabisa.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumefika salama Singida. Singida kutamu bwana. Hali ya hewa nzuri, hapana purukushani kubwa, mji umetulia. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumefika salama bwana.
Kwenye safari kuna mengi sana. Wapo ambao wanasema najifunza vitu vingi nikiwa nasafiri. Wewe umeona kitu gani na ukajifunza?
Mawe kama Mwanza tu, mawe mengi sana njiani.
Sawa, niambie safari ilikuwaje kuanzia kule jijini Dar es Salaam kufika jijini Dodoma mpaka kufika hapa mkoani Singida.
Safari ilikuwa nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuliondoka Dar es Salaam alfajiri ya leo na tukapanda ndege tukashuka Dodoma. Dodoma tukapanda basi letu la Young Africans lilikuwa limeshafika pale kitusubiri. Tumetumia takriban masaa 4.5 hivi kufika hapa. Kwa hiyo haikuwa safari ambayo ina purukushani nyingi, safari ambayo vile ambavyo iliandaliwa ndivyo ambavyo imetamatika. Nashukuru Mungu pia mashabiki wa Young Africans wamejitokeza kwa wingi. Kila maeneo tulikuwa tunapita tuliwakuta wako wengi sana wakisubiri timu yao. Ni muda mrefu sana toka Young Africans icheze mechi kwenye mkoa huu. Kwa hiyo niwapongeze pia mashabiki na wanachama Young Africans kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuipokea timu yao, na naamini wingi huu utakwenda pia siku ya mchezo kuhakikisha wanaishangilia timu yao tuweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Dodoma Jiji.
Mara ngapi kuja Singida?
Singida kufika kabisa kama hivi ni mara yangu ya kwanza. Mara zote nilikuwa napita tu njia. Unaambiwa hii ndio Singida hii, unapita. Lakini leo nimefika moja kwa moja hapa Singida. Kwa hiyo nawashukuru sana Dodoma Jiji kwa kuchagua uwanja wa Liti kuwa uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo huu. Lakini pia nawashukuru Yanga kwa kunipa nafasi ya kazi, kwa sababu bila Yanga pengine pale Azam ujue nafasi safari zinagombewa, mara kaenda Hashim Ibwe, mara kaenda Mpenja, mara kaenda nani, mara kaenda James Samuel. Sasa mpaka ikufikie wewe ndugu yangu. Shangaa safari imekufikia unaenda Manungu. Singida uji. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia nimefika kwa mara ya kwanza Singida na nimeenjoy mazingira hapa.
Kwa mara kwanza mtu akifika sehemu kwanza anaanza kuulizwa vipi mazingira unaonaje, hali ya hewa ikoje? Na mimi nakuuliza ALLY Kamwe, mazingira unaonaje na hali ya hewa ikoje?
Pia leo iko vizuri. Wenyeji wetu wametuambia siku mbili zilizopita palikuwa pana mvua, lakini jana leo angalau kumetulia. Hakuna mvua, hakuna jua kali kwa maana ya joto. Hali ya hewa iko vizuri. Yaani hakuna hali ya hewa ambayo itakuchanganya. Kuna baridi kidogo na joto kidogo. Kwa hiyo iko standard vizuri kabisa.
Hali ya timu pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla.
Tumesafiri na wachezaji 20 kwenye safari hii. Wachezaji ambao tumewakosa ni Farid Musa na Bernard Morrison ambao wana matatizo ya kifamilia, lakini pia Yannick Bangala tutamkosa kwa sababu ya adhabu ya kadi tatu za njano. Heritier Makambo tutamkosa pia kwa sababu ni majeruhi. Wengine ambao wamebakia wamekuja na kikosi hapa Singida, na tunaamini squad ambayo imekuja ni squad yenye uwezo, squad bora ambayo itatusaidia kupambana kuhakikisha tunaokota alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji. Hautakuwa mchezo rahisi. Dodoma Jiji ni timu ambayo haitabiriki, ina on and off. Kuna wakati unaiona kama ipo dhaifu hali na wakati inakushangaza. Mechi iliyopita dhidi ya KMC walikuwa na performance nzuri sana. Kwa hiyo timu yenye on and off hujui lini itakuwakia wewe au itakuzimikia wewe. Kwa hiyo tunajiandaa kujua tunacheza dhidi ya timu bora na tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri dhidi yao.
Leo ni tarehe 20, mchezo ni tarehe 22. Tukiangalia hapa kuna siku moja mpaka kufika siku mbili kwenda kucheza huo mchezo. Ratiba ikoje hapa katikati ya timu?
Tutakuwa tuna ratiba kama kawaida ya mazoezi kwenye uwanja wa mchezo ambao tutaifanya siku ya kesho. Ratiba nyingine ambayo imebakia hapa ni lojistiki za kawaida za timu, lakini kwa maana mazoezi ni hiyo session ambayo tutaifanya kesho kwenye uwanja wa Liti. Na lojistiki nyingine kwa hapa, kama unavyofahamu Young Africa imekuwa na kawaida ya kutoa, of course, kurudisha kwa jamii kile kidogo ambacho tuko nacho. Tutaifanya pia hii session siku ya kesho inshallah. Tutatembelea moja ya kituo cha watu yatima hapa, na kwa ushirikiano ambao tunapata kwa GSM Foundation tutakwenda kurudisha kidogo ambacho tumekipata kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo hakuna ratiba kubwa sana zaidi ya ile ambayo imezoeleka kabla ya mechi, lakini pia kwenye siku ya mchezo kwa maana ya timu kwenda kutrain alafu kesho yake kwenda kwenye mechi.
Wakati uko Dar es Salaam ulizungumza na waandishi wa habari pale pia. Jana tulishuhudia ikiwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa rais wa makampuni ya GSM Ghalib Said Mohamed, na wakasema kwamba kwa huku mtakwenda kumpongeza kwa kutimiza miaka kadhaa, lakini ratiba hukutuambia itafanyika wapi, kabla ya mechi au ni baada ya mechi.
Tuna michezo 47 ya ligi bila kufungwa. Unbeaten. Unajua ukitamka hichi kitu mimi utamke kidogo kwa pause, wasije watu wakapita juu juu. Tuna michezo 47 ya ligi hatujafungwa. Hii michezo 47 toka mchezo wa 43 tumekuwa tukipongeza department tofauti tofauti. Tulianza kupongeza benchi la ufundi, tukapongeza wachezaji, tukapongeza viongozi wetu, tukajipongeza pia mashabiki wa Young Africans, na sasa umefika wakati wa kumpongeza Ghalib Said Mohamed kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya kwenye timu yetu. Uwekezaji mkubwa tunaozungumzia hapa hauishii tu kwenye usajili ambao umefanywa. Hawa kina Fiston Mayele, sijui kina Aziz Ki, sijui kina Khalid Aucho, hauishii hapo. Tunazungumzia namna ambavyo ameisaidia Young Africans kufanya transformation ya mfumo wa kujiendesha. Hiyo ni jambo kubwa zaidi kuliko vyote, kuisaidia Young Africans kupata mfumo mzuri wa kiuendeshaji. Ziko timu zimefanya transformation lakini transformation zake hazieleweki. Lakini Young Africans kwa msaada mkubwa ambao ameutoa Ghalib Said Mohamed kwa kulipa kiasi cha fedha, kupata ushauri kwa wataalamu kweli la liga, ushauri ambao wametupatia kwenye A to Z, nini muundo utakapokuwa, department ngapi zitakuwepo, mfumo gani ni mzuri.
Zipo timu
Kwa ile elimu imetusaidia Young Africans sasa hivi unavyotuona kila kitu kipo kwenye order. Sasa hiyo ni mchango mkubwa sana ambao ameufanya, apart na vitu vyote ambavyo amefanya, lakini kwangu naona kuisaidia club kwenda kwenye mfumo mzuri wa kiuendeshaji ilikuwa ni jambo kubwa sana ambalo Ghalib Said Mohamed amelifanya, ambalo litabakia kwenye kumbukumbu ya klabu yetu. Alifanya mabadiliko ya katiba, lakini tufanye mabadiliko ya katiba baada ya msaada mkubwa ambao tumepata kutoka kwake. Kwa hii ni jambo ambalo litaishi kwenye kumbukumbu, kwenye historia ya klabu hii. Wachezaji hao na wasajili watamaliza muda wao wataondoka. Sio, unanielewa? Sio hata Mayele atafunga magoli hapa, itafika hatua ataondoka. Azizi naye atafunga, atafika, lakini mfumo ambao umeuweka, huu mfumo utadumu. Mfumo huu utaishi. Utaisaidia Young Africans kupiga hatua kiwanjani, lakini pia kwenye masoko, kibiashara, kwenye engo tofauti tofauti. Kwa hili ambalo walifanya ni jambo kubwa sana kwa taasisi yetu, na tukasema dakika hii ya 47 ambao tumefikisha unbeaten 47, tunaamini muundo ambao tuko nao sasa hivi ndio umetusaidia kufikia mafanikio ambayo tuko nayo. Kwa hii dakika 47 kwenye mchezo huu tutasimama na tutampongeza Ghalib Said Mohamed. Lakini sasa tutapongeza tofauti kidogo. Juzi zilizopita tulikuwa tunapiga makofi tu dakika moja, lakini hii tutaifanya kwa tofauti kidogo. Tutasimama alafu tutapiga makofi yetu yale ya kutaja kama unafanyaga ile GSM GSM kwa dakika hii moja, tutakuwa tunaimba hivyo GSM GSM kwa dakika moja, ili aone kwamba wanachama na mashabiki wa Young Africans tuna appreciate kile ambacho anakifanya kwenye klabu yetu.
pamoja makofi haya. Kwa hiyo ni kumbe kwenye mchezo pale dakika 47.
Dakika 47. Mengine ni surprise, mtayaona pale. Kuna surprise nyingi sana kwenye dakika hiyo tutayafanya.
Nilisikia pia ulizungumzia kuhusiana na keki, ulisema kwamba kitakatwa keki mkoani Singida.
Bwana nakwambia mengine ni surprise ndugu yangu, relax, tuliza ball eh. Mengine ni surprise.
Natamani kweli, maana keki si unajua tena.
Hapana, mengine ni surprise, utayaona kwenye dakika 47 hii mchezo wa Dodoma Jiji ya.
Sawa, niambie pia utayari wa wachezaji ukoje, lakini pia benchi la ufundi kuelekea mchezo huu.
Wachezaji morali ipo juu. Wachezaji morali ipo juu kwa sababu wanajua sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuna tembo yuko kileleni pale. Kwa jukumu letu ni kuhakikisha utembo anarudi kwenye nafasi yake. Young Africans tunakaa kwenye nafasi ambayo tunastahili kukaa. Tunataka tupambane hivi viporo viwili tulivyokuwa navyo hivi tuvishinde, ili gap ya pointi 5 ionekane na pasiwepo na mtu mwingine ambaye labda anahisi anaweza akaa kileleni. Kwa hiyo wachezaji morali ipo juu na tunaamini inshallah kama ambavyo wamepambana kwenye michezo iliyopita watapambana pia kwenye mchezo huu kuhakikisha tunaondoka na alama 3 hapa Singida.
Ali, tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga mko nafasi ya pili, mmecheza michezo 10, mmeshinda 8, mmetoa sare michezo miwili. Alama ni 26, lakini mpinzani ambaye ni mwenyeji wa mchezo Dodoma Jiji katika msimamo wa ligi kuu ya NBC yuko katika nafasi ya 15. Kacheza michezo 11, kashinda miwili, katoa sare michezo mitatu, kapoteza michezo 6, ana alama 9. Tukiangalia utofauti hapa ni mkubwa. Tunaona Yanga mnataka kila mchezo ambao mnakwenda kucheza muondoke na ushindi, kuondoka na zile alama tatu, kuhakikisha kwamba rekodi yenu ya bila kufungwa inaendelea. Lakini pia tukiangalia Dodoma Jiji Pia wanataka kufunga waondoke na alama tatu ili kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu NBC. Mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huu?
Tuna tahadhari kubwa sana. Hizi timu ambazo ziko chini hizi ni timu ambazo zina wakati mwingine huwa zinajitoa 100% kupambania nembo ya timu zao. Na Dodoma sio kwamba wana wachezaji wabaya, wana wachezaji wazuri, ila walikuwa na mwanzo mbaya wa ligi. Unaweza ukawa na wachezaji wengi wazuri lakini ukakosa namna ya kuwatengeneza kuwa timu nzuri. Wana mwalimu mpya Melis Medo ambaye anajitahidi sana kutengeneza ile timu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa tahadhari kubwa sana tukijua wanaweza kuamkia kwetu. Naelewa wanaweza kuamkia kwetu ikawa turning point ya msimu wao. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kama Dodoma Jiji ndio wapo kileleni, yani kama ndio wao wanaongoza ligi. Tunakwenda kucheza kwa jasho letu lote kuhakikisha tunapata alama tatu kwenye mchezo huu. Sio timu mbaya kama nilivyokuambia awali, ni timu nzuri, timu ambayo inajitafuta. Sasa who knows, huenda kujitafuta kwao wakaanza kusimamia kwetu. Sasa hilo jambo hatungependa litokee kwetu. Ziko timu Dodoma Jiji wanaweza wakaanza kusimamia. Ziko timu nyingi wanaweza wakaanza kusimamia hapo. Sisi tutapambana kuhakikisha hiyo dhamira yao haianzii kwetu.
Timu gani hizo?
Ziko nyingi, kuna timu 16 kwenye msimamo. Kwa hiyo ukitoa sisi kuna timu nyingine 14 ukimtoa Dodoma. Kwa hiyo timu 14 hizi wanaweza Dodoma wakatafuta mmoja kama mtafuta KMC wakasimama kupitia yeye. Lakini sisi tunaamini kwenye uwezo wetu, tunaheshimu quality yao, tunaheshimu ubora wao na tutapambana huo mwamko wao usianzie kwetu.
Mnaikaribia rekodi ya Arsenal, michezo 49 bila kufungwa katika ligi. Sasa hivi mna 47. Mungu akijalia mnakwenda kuongeza 48 kwa Dodoma Jiji, kama vile ambavyo umesema kwamba mtaingia kwa tahadhari kubwa.
Sio rekodi ya Arsenal, invisible. Unajua Arsenal ile ni Arsenal wanasema isiyofungika, Arsenal iliyoshindikana. Ile Arsenal ile 2003 2004 ndio Young Africans tunaitafuta rekodi hiyo. Tuna uhakika kabisa tuna timu nzuri ambayo itapambana kuhakikisha tunaifikia rekodi hiyo. Ukitaka kuamini hiyo rekodi sio rahisi. Waangalie Man City, uwekezaji ambao wameufanya, hawajaweza kufikia rekodi. Man United hawajaweza kuifikia rekodi. Chelsea kipindi fulani Jose Mourinho aliitawala Premier League lakini hakuweza kwenda bila kupoteza. Kwa maana yake kuwa unbeaten sio jambo la kila mtu. Kwa sisi tunataka tutafute hii michezo 49 ya ligi bila kupoteza kama ambavyo Arsenal aliifanya. Nilitoa rai kwa bodi ya ligi wakati Arsenal wanakwenda ule msimu bila kupoteza na watu wanamtambua kama the invisible, FA waliwagea taji special gold trophy kwa ajili ya heshima hiyo rekodi ambayo wameitengeneza. Sisi last season tumecheza unbeaten, hatukupata hiyo gold trophy. Sasa tunaomba bodi ya ligi ili waitazame kwa ukaribu. Sisi msimu huu tunapambana kuhakikisha tunapata unbeaten nyingine. Ikitokea tumeshinda ubingwa mfululizo misimu hii mfululizo bila kupoteza, watu waandalie kitu cha tofauti. Lazima tofauti ionekane. Unajua hii rekodi sio ya Yanga, hii rekodi ni rekodi pia ya ligi, inaishi kwenye historia ya ligi. Huku Tanzania tu ni kwamba sasa watu wengi wanatamani Yanga afungwe. Yaani hata watu ambao yani watu mtu bana afungwe, ishako kwa kero, unaelewa? Lakini kumbe hii rekodi inavyoendelea kwenda ni rekodi ambayo inaishi pia kwenye historia ya ligi yetu. Kwamba msimu fulani kuna timu iliweza kuachieve kitu fulani. Kwa hiyo una set standard. Ukimpa huyu mtu zawadi, una motivate timu nyingine kwamba ukiweza kuachieve hiki, kuna hichi kitu fulani utakipata kutoka kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo niwaombe bodi ya ligi, mzee wangu Steven Mguto, mtendaji mkuu Almasi Kasongo na watendaji wengine pale kina Kasano, kina Karim Boimanda, litazameni hili jambo kwa umakini. Hatusemi mtupe gold trophy, mnaweza mkatafuta namna ya kujitofautisha sisi na mabingwa wengine.
Au nao wapige makofi.
Hapana, tunataka kitu kitakachoshikika na kubakia kwenye kumbukumbu ya mpira wetu. Tulikikosa msimu uliopita, lakini msimu huu watu waahidi sisi tutapambana. Tutachukua unbeaten ya pili mfululizo, angalau tupate kitu ambacho kitatofautisha sisi na mabingwa wengine. Kuna watu wanaweza kuchukua ubingwa misimu minne lakini walikuwa wanatandikwa. Lakini kuna bingwa ambaye anaitwa Young Africans, yeye anacheza bila kutandikwa. Kwa lazima kuwe kuna kitu cha kutofautisha. Yaani bingwa huyu, ili watoto hawa wanaokua baadaye waweze kutofautisha kwamba mwaka 2022 kuna bingwa alichukua ubingwa wa nchi hii na akawa na zawadi hii. Kwa hiyo tukija kwenye historia ya Yanga unapitia unaona pale bwana, hili taji hili Yanga walipewa baada ya kucheza bila kufungwa. Kwa hiyo una motivate watoto wengine waje kuona kwamba okay, tukifikia hii rekodi tunaweza na sisi kukumbukwa kwenye historia ya mpira huu. Kwa hiyo niwaombe bodi ya ligi waitazame kwa makini.
Sisi tupo kwenye pambano na tutahakikisha tunapambana tuweze kuchukua tena ubingwa pasina kupoteza.
Sawa, unawaambia nini mashabiki wa Yanga Sports Club ambao watakuja kushuhudia mtanange huu?
Waje kwa wingi sana Liti, waje kwa wingi kwa sababu ni siku tunakwenda kumpongeza mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed. Twende tukamuonyeshe mahaba ambayo tuko nayo kwake, twende tukamuonyeshe kiasi gani tunathamini mchango wake kwenye timu yetu, lakini twende tukawashangilie wachezaji wetu ambao wamekuwa wakipambana muda wote kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Hii ni timu ambayo imeshinda Uarabuni. Wanasahau bwana. Hii ni timu ambayo imeshinda kwenye ardhi ya Mwarabu. Twende tukaishangilie, na wakazi wa Singida hawajaiona Yanga toka itoke kumpiga Mwarabu. Kwa hiyo ni jambo la kipekee pia kwao kwamba timu imetoka kumpiga Mwarabu ikaja mkoani kwetu tukaiona.
Shughuli inaishia hapo.
Shughuli gani?
Si ndio hivyo uwanjani?
Sawa.
Ni meneja habari na mawasiliano kutoka Yanga Sports Club ALLY Kamwe, tukizungumza naye baada tu ya kuwasili hapa mkoani Singida. Na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Dodoma Jiji dhidi yao Yanga, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumanne ya tarehe 22 mwezi huu wa 11 2022 katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake na wanaume wanapatikana Sinza madukani. Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.